Kwambia namsubiri yule mwingine pacha yake.
Nani huyo?
Yule mwingine pacha yake yule Alikamwe namsubiri.
Pacha wake.
Ahe, wenyewe wanajua pacha yake ni nani.
Watani hao.
Namsubiri. Alikamwe nimemalizana naye namsubiri huyu KMC shamalizana naye sasa hivi. Kwamba yote atakayekuja sisi hatuangalii makunyanzi, sisi tunapiga kichapo cha kizalendo. Najipanga leo niko napitia pitia kwenye peji namuona Alikamwe ameandika kwamba wachezaji walioanza first 11 na Yanga watano hawajaanza.
Wachezaji watano.
Sasa wewe Alikamwe unaangalia JKT, unaangalia timu yako. Asiangalie hivyo, wachezaji watano hawajaanza lakini timu imepata ushindi. Jamaa wakija wale ubaya ubwege utanitafuta. Kama utapata point.
Nitakutafuta Jack. Nitakutafuta Jack.
Nashukuru sana.
Vipi?
Kama kawaida mwanangu, nakwaje?
Kama kawa umepokeaje ushindi?
Sisi ushindi kwetu kama kawaida. Yaani unajua, yani JKT swala la ushindi ni kitu cha kusubiria. Yaani ni kitu ambacho najipanga leo niko napitia pitia kwenye peji namuona Alikamwe ameandika kwamba wachezaji walioanza first 11 na Yanga watano hawajaanza.
Wachezaji watano.
Sasa wewe Alikamwe unaangalia JKT, unaangalia timu yako. Asiangalie hivyo, wachezaji watano hawajaanza lakini timu imepata ushindi.
Timu imepata ushindi.
Imepata ushindi. Kwa hiyo asiangalie. Sisi wajenga nchi, yani hatukalili. Yeye sio anakuja mbele yetu, sisi tunamkanyaga, tuangalii nani. Kwa hiyo asione kupata sare ameona kama ni bahati mbaya. Yaani si kupata sare Yanga kwetu ni kitu cha kawaida tu.
Leo ulikuwa na KMC lakini wamepata red card, ila matokeo yamekuwa ni 2-0. Mara kadhaa JKT Tanzania walikuwa wakifika katika eneo la wapinzani lakini wameshindwa kuconcede goli. Ni magoli mawili pekee ndio yamemaliza mchezo.
Unajua kama unavyoiona timu yetu karibu first half nani kipindi nani yani nani timu kipindi cha pili kilivyoanza kidogo sababu zilifanyika. Kwa hiyo wachezaji wengi unajua mechi na Yanga na Singida tumetumia fatiki kubwa sana. Kwa hiyo yani wachezaji wetu sasa hivi wanageni wanarudi. Umeona, uliona mechi la Singida tulivyokuwa tumecheza raise kidogo. Yaani kutokana na ile mechi tough ambayo tumecheza na Yanga, tukaja tukacheza na Singida, tumepumzika siku mbili tukakuja kukutana na KMC. Kwa hiyo sisi ni vibe inaendelea kama kawaida. Yaani sio kwamba ni bahati mbaya. Yaani sisi JKT yani mwanzo mwisho. Yani JKT yani wasije kusema eti kwamba sio wachezaji wangapi hawajaanza sio wangapi. Yaani ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo Alikamwe namba salamu, asiangalie hii timu. Hii timu iache kama ilivyo.
Maneno yalikuwa mengi kwa Singida Black Stars walivyokutana na Young Africans kwamba kuna wachezaji kadhaa wa kuanza. Hivyo wanaona watume message na kwenu, wachezaji kadhaa hawajaanza kwenye mchezo huu kulinganisha na mchezo uliopita wa Singida Black Stars.
Sasa huko ni kutapatapa. Ina maana kila mtu ashinde mechi zake. Yaani usiangalie wewe umetoka na Singida na kuangalia JKT kuja kucheza na KMC. Wewe na JKT ushamaliza. Wewe angalia mechi zako. Habari za KMC anacheza na JKT achana nazo. Sawa?
Sio kama kuna hujuma wala ya rushwa.
Hujuma wa nini? Yaani hiyo watajua wao. Sisi tunachokiangalia sisi ni mechi zetu. Tushinde mechi zetu, tuangalie tunaishia nafasi ya ngapi kwenye msimamo hivyo. Tusiteremke chini, tuendelee kuperformance, tuelekee juu.
Unatuma salamu gani kwa wapinzani wanaofuata wanaokuja kukabiliana na JKT Tanzania?
Nadhani ulinioji kipindi tunacheza na Yanga, nilikwambia kwamba huu moto utaishia hapa. Ile ni bahati mbaya tupoteza na Singida kwamba fatiki ilikuwepo ni kubwa. Lakini leo umeona timu inavyocheza. John Bocco umemuona, Shiza Kichuya umeona. Sasa wasiseme kwamba wachezaji watano, sisi tuna wachezaji wengi. Sawa, tuna wachezaji wengi yani ambao wanaweza wakawekwa ndani wakaaminiwa na wakapata ushindi.
Hii ni tafsiri ya kikosi kipana cha JKT Tanzania.
Yaani ni sahihi unachokisema, ni kikosi kipana kwamba yeyote atakayekuja sisi hatuangalii makunyanzi, sisi tunapiga kichapo cha kizalendo.
Kichapo cha kizalendo.
Cha kizalendo, yani wajenga nchi, yani kichapo cha kizalendo.
Wasifuatilie mechi zenu.
Kwa hiyo anayekuja aje taratibu. Hii timu ya kichapo cha kizalendo, anayekuja aje taratibu. Nilikwambia namsubiri yule mwingine pacha yake.
Nani huyo?
Yule mwingine pacha yake yule Alikamwe namsubiri.
Pacha wake.
Ahe, wenyewe wanajua pacha yake ni nani.
Watani hao.
Namsubiri. Alikamwe nimemaliza naye namsubiri huyu KMC shamaliza naye sasa hizi. Kashapasuka.
Kuna taarifa wanasema kwamba JKT Tanzania akikutana na Simba Sports Club wakamii kama walivyokamia Young Africans.
Sisi hatukamii mechi. Sisi hatukamii mechi. Sisi tunacheza mechi kutokana na mipango ya mwalimu. Simba tulikutana nao hapa. Uliona walipoa penalti ya ndondokera ndondokera tu haieleweki penalti imetoka wapi, wakaweka dakika 90 muda ushaenda. Waseme kwamba mimi nikutana na Simba na kwa hivyo. Umeona matokeo yao hapa ilikuwaje? Yaani penalti ya ajabu ajabu tu wamepewa hapa, hamna chochote yani. Kwa hiyo mimi namsubiri akija kwangu pale Isamuhyo.
Matokeo, una uhakika utapata matokeo mazuri kwa Simba Sports Club?
Yaani Yanga nilimkosa kosa. Sasa yule mimi nampasua, utakuja kunitafuta.
Utakutafuta Jack.
Unitafute kaka.
Hamna shida.
Yaani wewe mechi kisha tu unitafute, atakuwa kashaumia.
Ashaumia.
Atakimbia kama alivyokimbia Alikamwe.
Anaitaka ligi lakini msimu huu.
Anaitaka ligi kwa timu gani alikopo nayo? Timu gani alikopo nayo?
Simba Sports Club.
Wapi bwana Simba Sports Club bwana?
Ili kutafuna vipolo.
Viporo vile vikachacha hivi. Wasubiri utaona kesho anacheza na nani Dodoma?
Kesho anacheza na Namungo.
Na Namungo. Alafu Namungo anakazaga naye achukuage namna gani?
Na nyinyi mnatajwa pia Kwa Simba Sports Club.
Kwa timu gani? Sisi bwana, simu ya serikali kaka. Mambo hayo sisi hatuna.
Hamna mambo hayo.
Hatuna mambo hayo sisi kaka, sisi tunacheza mpira. Sisi utatugia nini sisi wewe? Timu ya serikali utatugia nini?
Hawana wacha kuwapa.
Utatupa nini? Timu tunachokosa sisi hapa. Matajiri wetu wenyewe, mabosi tu wenyewe wanatosha. Kwa hiyo sisi tutatupa nini? Sisi tunacheza mpira kulingana na matokeo yetu sisi. Utatufunga kimpira, tutacheza kimpira. Baada ya kutuambia eti sijui unakuja nashangaa hata Singida waliandika eti kwamba sijui nini turekebisha sijui nini na nini na nini, lakini hakuna chochote.
CEO wa JKT Tanzania namzungumzia Jemedari Saidi. Amekuwa akizongwa sana na leo wazee wa Yanga wamemzonga sana katika zile kauli ambazo walikuwa wanaziongelea kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Nyie mna kauli gani kama JKT Tanzania kwa CEO wenu au kwa wana JKT Tanzania wote?
Mimi nachotaka kusema sio wetu wafanye kazi. Yaani haya maneno ya Kulwa na Doto hao wakishakosaga point ndo maneno yao. Ila wakishindaga ya maneno yasikii. Sasa sisi sio wetu akipata matokeo kwenye timu zao wanaanza tantalila nyingi. Tucheze mpira, wasiache janja janja nyingi. Tucheze mpira, mpira uonekane kama hapo tulivyocheza, mtu kapasuka mbili fresh, mambo yameisha, tunakutana na nini nyingine. Si ndio?
Shukrani sana Jackie.
Kwa hiyo baba, mimi wale jamaa wakija wale ubaya ubwege utanitafuta.
Sana.
Kama utapata point.
Nitakutafuta Jackie. Nitakutafuta Jackie.
Nashukuru sana baba.
Pigo cha kizalendo.